Agasti 2, 2024 hapa katika kata ya Ilboru iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha zilivunjwa nyumba mbili na madalali wa mahakama ambao wanadai kwamba walifika hapa kwa ajili ya kutekeleza amri baada ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Anna Molel kutajwa mahakamani ya kwamba yeye ndo msimamizi wa mirathi ya familia ya marehemu Hosea Thomas, jambo ambalo lilileta taharuki katika eneo hili. Leo hii Moses Thomas ambaye ni kijana wa marehemu amezungumza na waandishi wa habari, na jambo kubwa ambalo analizungumzia ni kutokana na nyumba yake hii hapa ambayo imevunjwa kimakosa, na anadai kwamba baada ya Anna kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi hakupaswa kuvunja hii nyumba kama ambavyo ilivyofanyika.
Kwa jina naitwa Moses Hosea, mkazi wa Ilboru. Nimesikitika sana kwa tukio lililonitokea siku ya Ijumaa tarehe 2 saa 4 asubuhi, kuvamiwa na watu ambao kwanza siwafahamu. Kilichotokea ni kwamba nilimuona dada yangu anaitwa Anna Hosea Thomas akiwa na hao watu akidai kwamba ametumwa na mahakama kuja kutekeleza agizo la kukamata nyumba. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati wamekuja, sio wamekuja kwa lengo la kushika nyumba, wamekuja kwa lengo la vurugu, kwa sababu hawakuwa na usalama wowote uliowasindikiza kuja kusimamia hilo tukio ambalo walikuwa wanasema wanakuja kutekeleza. Matokeo yake ni kuja kuvunja nyumba, na nyumba zenyewe wamehusisha na nyumba ambayo nimeijenga mwenyewe, husiani na nyumba aliyokuwa anaidai mahakamani. Ndio. Ni kweli alishinda, lakini sisi hatukuwa tunajua kwamba alienda kuomba mirathi, ila baada ya kujua tulienda kupinga, lakini baadaye tukaonekana kwamba tulichelewa kumpinga, basi ikawa tumemwacha. Nikawa nimemwacha alivyokabidhiwa kuwa msimamizi wa mirathi, ndio akaambiwa tuite tukae kama familia ili tuweze kufanyeje, kukusanya mali. Lakini cha ajabu yeye hajafanya hivyo, amekiuka amri ya mahakama.
Yeye alipaswa avunje nyumba ngapi?
Yeye hakupaswa kuvunja nyumba, alipaswa kukusanya nyumba, mali, sio kuvunja. Azikusanye alafu agawe. Ndio mahakama ilivyomwagiza. Mimi ndo nilikuwa naishi na familia yangu. Kwa kweli nimepata hasara kubwa sana. Mpaka sasa hivi niliko hapa sina mahali pa kulala, ndo kama unavyoona naishi na familia yangu, mifugo ilikuwa hapa imetoweka, ndio hivyo. Hapa kuna nyumba mbili. Hii ya marehemu siwezi nikajua tathmini yake, lakini ya kwangu ni kwenye milioni labda 50 naweza ikafika. Ndio imevunjwa kimakosa kabisa. Mimi nilikuwa naomba serikali iingilie kati, kwa sababu Anna hajafuata sheria na maagizo pia aliyopewa na mahakama. Kwa nilikuwa naomba sana sana kwa kweli, na upande wa sheria, Anna alikuwa na wakili, lakini wakili pia ameshindwa kumwelekeza Anna kile ambacho mahakama ilimpasa afanye. Kwa nilikuwa naomba pia serikali iangalie kwa upande wa sheria, kwa sababu mimi nimeonewa. Nimeonewa sana.
Marehemu baba yako alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto mimi kwangu mimi naona sio sahihi, kwa sababu marehemu alivyogawa mali yake yote alimteua mzee wa kusimamia kama mila, sio kwenda kusimamia kisheria, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa hajapewa mali yake, wote walipewa. Ndio.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Chief.
Mimi naitwa Henry Hosea, ni kaka wa Moses Hosea. Nilikuwa naenda kazini asubuhi, nikapigiwa kwamba kuna nyumba ya mdogo wangu inavamiwa na watu ambao hawajulikani. Nikawa nimefika hapa. Kufika hapa nikakuta kuna fujo, tukawa tumeingia huku ndani. Na walikuwa wanalenga mawe sana. Kwa tumeingia huku ndani. Nikawa nimeingia ndani kwa Moses. Tuko na wazee watatu.
Mzee wa ukoo pamoja na baba zangu wadogo wawili. Kuingia huku na tulivyoona fujo inazidi kuwa kubwa, maana walenga mawe mengi sana. Tukaingia huko ndani kwa kujificha. Wakavunja mlango, wakaingia wote ndani. Walivyoingia wote ndani, kwa kweli nikakosa jinsi kitu cha kufanya, kukimbia nilishindwa, wakawa wamenivamia.
Mimi naitwa Brenda Moses, ni mke wa Moses. Nilikuwa hapa nyumbani nikapigiwa simu na mtendaji. Mimi ni balozi wa mtaa huu, shina namba 8. Nikaambiwa njoo kwenye kitongoji chako. Nilivyotoka nimefika nje nilikuwa na mtoto mdogo. Ndio mmoja akaanza kunishikia bastola na kutulenga na mawe. Nauliza kulikoni, sikupata jibu. Ndio nilipokimbia kwenda kuita waandishi wa habari. Ndio. Sasa hivi tunaishi kwa shida sana. Kwa sababu pa kulala hatuna na tuna watoto wadogo na kuna wengine wanaoenda shule. Kwa sasa hivi hawajaweza kwenda shule, mazingira ni magumu. Wako tu nyumbani na mifugo ingine ilipotea mpaka mabanda yao sasa hivi hatuna pa kuweka. Tunateseka kwa kweli. Na mpaka tumefika hapa leo toka Ijumaa, hakuna serikali yote iliyotukimbilia. Na hili swala limeenda hadi mahakamani, polisi.
Agasti 3, 2024, wakati nyumba hizi zikiwa zinavunjwa, Anna Molel ambaye ni mtoto wa marehemu ambaye anadai kwamba alishinda mirathi alisema kwamba nyumba hii ambayo iliyovunjwa ipo katika eneo la usimamizi wa mirathi ambayo alishinda mahakamani. Kuna taarifa kwamba hii nyumba ya barabarani imebomolewa kimakosa. Nyumba zilizopaswa kuvunjwa ni ile iliyoko mbele yetu na hii ya chini.
Hii hapa kulikuwa hamna nyumba. Huyu alihama kwenye eneo lake pale, akaja kujenga kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa na mgogoro, hata baraza la ardhi na nyumba amefungua kesi tena. Mwisho ni barabara. Hiyo ilianza kesi ya usimamizi wa mirathi mahakama inaboisho, ikaenda wilayani, ikaenda mpaka mahakama kuu. Ndio.